Baada ya mahakama ya Kikuyu kuteketezwa wakati wa maandamano ni wiki iliyopita, sasa kanisa lililoko katika kituo cha polisi cha Kikuyu limegeuzwa kuwa mahakama ya muda. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha kuwa shughuli za kimahakama zinaendelea bila kusitishwa kabisa, huku serikali ikitafuta suluhu ya kudumu. Hatua hiyo inalenga kupunguza mzigo wa kesi zinazoongezeka hasa wakati huu ambapo mahakama rasmi haifanyi kazi. Abraham Gadesha anaarifu.
Baada ya kuteketezwa kwa mahakama wiki jana kwa maandamano, kanisa hili la kituo cha polisi imebadilishwa kuwa mahakama. Tusikize semi za washikadau tofauti.
Wajue kwamba hata kama mahakama ilichomeka haimaanishi kwamba huduma za mahakama zimekoma kamili. Bado kuna zile huduma ambazo lazima ziendelee. Kwa huu muda wa siku kama 30 hivi tutakuwa hapa kwenye hii kanisa, na kisha baadaye tuangalie vile ambavyo koti inaweza kuendelea kwingine. Lakini kwa sasa kuna hizo huduma. Hata kule kwa ofisi yetu ya serikali kuu bado kuna zile huduma ambazo haziwezi kusimamishwa kabisa, lakini kuna zile ambazo hatuwezi kuendeleza nazo kwa sababu labda tumekosa nafasi ama tumekosa makompyuta ama vile vifaa vingine ambavyo tunahitaji kufanya hiyo kazi. Lakini tunahakikisha kwamba huduma zitarudia kwa kawaida.
Kwa kweli hata kama koti ilichomwa ni kwamba judicial imejipanga na wanaendelea na shughuli za civil cases hapa kwa chapel hii ya Kikuyu Police Station. Yeah.
Na pengine unaona hii itawasaidia
Itasaidia ili hali wanabiashara wa Kikuyu wanaongea pamoja na judiciary ili tuone venye tunaweza rekebisha ama kuona mahali koti zitakuwa zinaendelea pale pale tu kulikuwa na koti. Mimi ningeomba kweli tusiharibu mali yetu, kwa sababu hii ni mali yetu na ni sisi tunatumia na inasaidia biashara zetu kwa mno. Kwa hivyo tusiharibu mali ya umma tafadhali.
Mahakama wakati ilichomeka, wamechukua kanisa, sasa kanisa ndio imekuwa inaendelea kuwa mahakama. Mimi robi yangu ningeomba judiciary itutengenezee koti ingine, kwa sababu tuachie hii watu wa kanisa tena waendelee na kanisa. Tena kanisa hii ni kidogo sana, haiwezi kuwa mambo makesi mingi. Ningeomba judiciary na serikali ichukue jukumu hii, itengeneze koti, ndio mambo iwe inaendelea vile ilikuwa inaendelea.
Ombi la wakazi wa Kikuyu ni kwa serikali kuu pamoja na mahakama kuharakisha kuwajengea mahakama ingine ili kurejesha shughuli za mahakama kikamilifu. Abraham Gadesha, runinga ya NTV kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu.